Ni zaidi ya wiki moja na siku kadhaa tangu mpenzi wa Harmonize aweze kuingia Tanzania. Aliingia Tanzania Jumamosi iliyopita na Jumamosi ya wiki hili anatimiza wiki mbili. Hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo mpenzi wa Harmonize sasa hivi anaonekana ameshaanza kuzoea taratibu kabisa. Ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram hivi karibuni aliweza kuposti, alisema kwamba anahitaji mwalimu ambaye ataweza kumfundisha lugha ya Kiswahili kwa ufasaha kabisa. Lakini pia kuna video moja ambayo Harmonize aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram ikimuonesha anamfundisha Brianna baadhi ya misemo, baadhi ya maneno ya Kiswahili. Hivyo Brianna yuko tayari kabisa kuishi Tanzania na inaonekana ni mtu mwenye furaha, ni mtu ambaye anaenjoy kweli kweli kuishi nchini Tanzania. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeonekana ndani ya wiki mbili ambazo Brianna yuko Tanzania. Kuna vitu mbalimbali ambavyo watu wameanza kuviona sasa hivi. Of course, kama umekuwa ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize na umekuwa ni mtu ambaye unamfuatilia sana Harmonize kwa vitu anavyovifanya, kuna vitu ambavyo na imani utakuwa umegundua kutoka kwa Harmonize. Harmonize akimpenda mwanamke ni lazima aweze kuweka public, hana siri kwenye mapenzi. Harmonize mara nyingi sana anakuwa hana siri kabisa, lazima aweze kumuonesha mwanamke kwamba ni kweli anampenda, kwamba ni kweli anamjali. Na haya yote Harmonize ameonesha kwa Brianna sasa hivi. Mara ya mwisho alikuwa na Kajala, lakini this time upendo na kujali kote kwa Harmonize kumehamia kwa Brianna. Lakini watu wamempa onyo Harmonize, wamesema Harmonize, kwa jinsi ambavyo unafanya imekuwa ni kama too much. Kila kukicha unaposti video, kila kukicha unaposti picha za Brianna. Kiukweli kabisa inakuwa too much, kwa sababu kizuri kikionekana mara nyingi sana mwishowe inakuwa ni kero. Hivyo Tanzania wanasema kwamba hata kama kumposti Brianna kusizidi mipaka, kwa sababu mpaka sasa hivi inakuwa ni too much. Tunamjua sana Brianna. Ni vizuri Harmonize angejali privacy za Brianna. Sometimes angekuwa mposti, anamposti baada ya muda fulani na vitu kama hivyo, lakini Watanzania wanasema kumuona mara nyingi sana mwishowe watamchoka kabisa. Of course sasa hivi anasifiwa sana kwa uzuri, anasifiwa sana kwa sifa mbalimbali ambazo Brianna anazo, lakini baadaye watu wanasema wataweza kumchoka kutokana na Harmonize kumposti mara kwa mara. Ni sawa na unakula maharage kila siku, inakuwa haipendezi, na watu wengine wanasema kwamba sana inaboa. Hivyo watu leo hii kupitia mtandao wa Instagram wanamshauri Harmonize kwamba Brianna itabidi aheshimiwe, usiri wake uheshimiwe, sio kila kukicha anapostiwa na vitu kama hivyo. Hii itafanya watu wengi waanze kumchoka Brianna na kuanza kumuona ni mtu wa kawaida, kwa sababu mpaka sasa hivi Brianna ana sifa kubwa sana kupitia Instagram. Asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba Brianna ni mzuri zaidi ya Kajala, lakini namna ambavyo Harmonize anazidi kumposti ndipo ambapo Watanzania wanapata chance na wanapata nafasi ya kuanza kumchunguza kiundani zaidi kwamba huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mnene, ana kasoro gani na nini. Hivyo ndivyo ambavyo Watanzania wanaanza kufanya sasa hivi baada ya kuona kwamba sasa hivi Harmonize anazidi kumposti mpenzi wake mara kwa mara na vitu kama hivyo. Watu wanasema this is too much, na mara nyingi sana inaboa. Basi watu wanasema ili tuone umuhimu wa Brianna, basi Harmonize itabidi at least kwa wiki awe anamposti mara moja, kwa wiki anamposti mara mbili na vitu kama hivyo, sio kila kukicha, asubuhi, mchana, jioni. Hii watu wanasema kwamba haifai kabisa. Hilo ndio jambo ambalo watu wanamshauri Harmonize sasa hivi, na ni kama onyo ambalo Harmonize amepewa na mashabiki pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize kwa siku nyingi sana. Na of course kama unakumbuka vizuri, kipindi kile Harmonize alipokuwa na Kajala alikuwa hivi hivi, kila sehemu anampiga picha Kajala, anatupia video mbalimbali, na watu wakasema hii ilifanya watu wengi waanze chuki pamoja na Kajala kipindi kile ambapo yupo na Harmonize. Basi hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram mpaka leo. Moja kwa moja hapo chini naomba uweze ukatoa ushauri, ukatoa comment kuhusiana na issue nzima ya Tanzania kumuonya Harmonize baada ya kuonekana kwamba sasa hivi Harmonize yuko really busy na mpenzi wake huyo Brianna. Na sasa hivi pia watu wanasema kwamba hata kazi sidhani kama Harmonize anafanya kazi kama vile alivyokuwa anafanya siku za mwanzoni, kwa sababu sasa hivi muda mwingi sana anakuwa na Brianna nyumbani, anakuwa na Brianna na studio, anakuwa na Brianna. Watu wanasema kwamba inakuwa ni ngumu sana kwa Harmonize kufocus kama muda wote atakuwa na mpenzi wake na vitu kama hivyo. Hayo ndio mambo ambayo yanaongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram. Asante sana, nikushukuru mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Cha muhimu uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.